Kuwa dhabihu iliyo hai ambayo ni manukato mbele za Mungu, ili uweze kuwa dhabihu iliyo hai ambayo inampendeza Mungu, jambo la kwanza kabisa ambalo kila Mkristo ni vizuri alielewe, kwanza kabisa ni kukumbuka au kufahamu kwamba Yesu Kristo ni kielelezo chako, ni mfano wako mkamilifu wa kufuata, ni kielelezo kikamilifu cha kufuata. Tunaanzia kwa Yesu ambaye ndio ametuwekea msingi. Sasa Yesu yeye ni kielelezo, ni mfano halisi, kielelezo kikamilifu cha kufuata. Amen, amen. Sawa sawa. Tunapoongelea kujitoa dhabihu iliyo hai, tunarudi tunaanzia kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo kielelezo chetu kikamilifu cha kufuata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hilo jambo la kwanza. Kumbuka Yesu ni kielelezo chako. Kwa hiyo siku zote mweke mbele Yesu awe mfano wako. Siku zote mchukue Yesu kama guide yako, kama dira. Amen. Kama dira, mchukue Yesu kama dira, kama mwongozo, kama kielelezo chako. Mchukue Yesu kama kielelezo chako. Ukitaka mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, mlete Yesu awe dira yako kwanza. Mchukue Yesu kuwa kielelezo chako kwanza. Sawa sawa. Amen. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukumbuke ama uelewe kwamba ule uzima wa milele ambao ulidhihirishwa na Yesu hapa duniani, uzima huo uko ndani yako. Amen. Kumbuka kwamba uzima wa Yesu uko ndani yako kama umemwamini Yesu, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza Yohana 4:12, unaweza kuandika, tutasoma. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:12 anasema aliye naye mwana anao nini? Si anao uzima, si ndio? Aliye naye mwana anao huo uzima ndani yake. Asiye naye mwana hana ule uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo kama umeokoka, jambo la pili ni kuelewa kwamba na kujiamini kwamba ndani yako uko uzima. Amen. Ndani yako uko nini? Uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa sababu uzima wa Yesu uko ndani yako, amen, na Yesu anaishi ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, jambo la tatu sasa ni kuhakikisha roho ile aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Jambo la tatu ni kuhakikisha ile roho aliyokuwa nayo Bwana Yesu, roho ya unyenyekevu na utii inakumiliki. Niko jambo la tatu, la pili nishaondoka siku nyingi. Amen. Nimesemaje? Yes, yani iko ndani yako ile roho ya unyenyekevu na utii, kwa sababu uzima wa Yesu uko ndani mwako. Maanake ile roho aliyokuwa nayo Bwana Yesu, roho ya unyenyekevu na utii, hiyo roho ndio iliyomfanya ayafanye mapenzi ya Mungu. Amen. Na wewe ujue kwamba, uhakikisha kwamba unakuwa na ile roho ya unyenyekevu na utii katika, ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yesu aliyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu alikuwa na unyenyekevu na utii wa kufanya mapenzi ya Mungu hata mauti ya msalaba. Mungu akampenda. Amen. Ukikosa roho ya unyenyekevu na utii katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, hautaweza kutoa mwili wako kuwa dhabihu, kwa sababu wakati mwingine yatahitajika mambo ambayo itabidi mwili wako unyimwe mambo fulani Kwa ajili ya Mungu. Na kwa hiyo hapo utashindwa kwa sababu umekosa ile roho ya unyenyekevu na utii kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hutaweza kuwa dhabihu inayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa ni kile kiini. Hakikisha kiini kiko ndani yako, kiini cha utii, kiini cha unyenyekevu kilichokuwa ndani ya Kristo. Hakikisha umejaa roho ya unyenyekevu na utii, kutii kuyafanya mapenzi ya Mungu. Umefurika roho ya utii, umejaa roho ya utii, umefurika roho ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu manake ni utii wako kuyafanya. Unajua ni kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie. Unamkumbuka Sauli? Namkumbuka Sauli alipokwenda kupigana vita na Waamaleki, Mungu alimwambia teketeza kila kitu. Amen. Kila kitu. Akamwacha Agagi na ng'ombe walionona. Samueli akamwambiaje? Kutii ni bora, mnakumbuka, kuliko mafuta sijui na kitu gani. Amen. Kwa sababu umeacha kutii na ufalme wako umeondolewa, maana kutii ni bora. Ndio nakwambia, nje ya utii wa kufanya mapenzi ya Mungu, wokovu unakuwa ni koti tu ambalo halina maana. Nje ya kuwa na roho ya utii katika kufanya mapenzi ya Mungu, wokovu unakuwa ni dini, linakuwa ni joho la kidini ambalo watu tumejificha kwenye joho la wokovu, lakini hakuna mguso. Kwa sababu gani? Ya kukosa utii wa kufanya mapenzi ya Mungu. Na huo sio mpango wa Mungu. Amen. Amen. Sauli alivuliwa ufalme kwa sababu ya kukosa utii. Kwa hiyo kumbe msingi wa utii ndio muhimu sana katika dhabihu iliyo hai. Kwa nakuwa natoa dhabihu iliyo hai, mwili wangu unakuwa ni dhabihu iliyo, ninapotembea kwenye utii wa kuyafanya mapenzi ya Mungu, ninapoishi kuyaishi mapenzi ya Mungu, niko hai, niko hai katika Mungu, niko hai katika Mungu, lakini ule utii wangu ndio unaofanya sasa ile iwe dhabihu inayompendeza Mungu. Ninakuwa manukato usiku, ninakuwa manukato mchana, ninakuwa manukato nikienda Kariakoo, ninakuwa manukato nikirudi nikienda Mbweni, ninakuwa manukato nikienda Mbagala. Mimi natembea kwenye daladala lakini manukato, nikipanda bajaji ni manukato, nikiwa kwenye bodaboda ni manukato, nikiwa popote pale ni manukato, hata nikienda Bagamoyo ni manukato, nikienda kwetu Morogoro ni manukato. Kwa nini? Ninatembea katika utii wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huo utii wa kufanya mapenzi ya Mungu manake utanifanya sasa, ule mstari wa pili anasema msiyafuatishe mambo ya dunia, si ndio? Msifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Amen. Hiyo ni hatua nyingine, lakini kule kuifuatisha manake utii ndio utakaonifanya nisifuatishe namna ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpango na mapenzi ya Mungu. Yesu alishajitoa sadaka mara moja tu. Alishajitoa dhabihu mara moja tu. Haji kurudia tena. Ila sisi tunatakiwa kuwa dhabihu iliyo hai. Kila siku Yesu apate manukato kutoka kwangu na kwako. Kila siku, kila wakati Yesu asikie harufu nzuri kutoka maisha yetu tulio hai leo. Hiyo ndio Pasaka ambayo Mungu anaitarajia. Hakuna tena Pasaka ya kwenda msalabani leo. Pasaka ya leo si ya kwenda tena msalabani. Bwana asifiwe sana. Leo Pasaka ni maisha yangu, ni maisha yako ya kuwa dhabihu iliyo hai ambayo Mungu anafurahia manukato. Ile ya Yesu ambayo tunaitafakari ndio inatupelekea kuiangalia haya ili tuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Amen. Ndio inatupelekea kuyatafakari haya. Ile Pasaka ambayo Yesu alihusika nayo wakati wa Pasaka, akaweka meza ya Bwana, akaenda msalabani, si ndio? Hiyo inatufundisha sisi tuishije. Yeye alijitoa nafsi yake kwa sadaka na harufu inayopendeza. Amen. Anakuja Paulo anasema na sisi lakini tuko hai ila tuwe harufu nzuri mbele za Mungu. How? Mapenzi ya Mungu kuyatii, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unyenyekevu, Unaotupeleka kwenye kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wewe mmoja ambaye umeelewa. Namshukuru sana Mungu kwa wewe mmoja ambaye umepokea. Haleluya. Namtaka wewe mmoja ambaye amepokea anyoshe mkono juu namna hii. Yuko mmoja amenyosha robo hapa. Maanake robo tu ndo ameelewa. Namtaka mmoja ambaye amepokea niuone mkono ukiwa hewani namna hii. Haleluya. Namtaka mmoja ambaye anasema kweli, kumbe kuwa dhabihu iliyo hai manake ni maisha yangu ya utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Aweke mkono hivi. Mungu akubariki sana. Neno hili lichukue, litakufanya uwe na maisha ya wokovu yenye ushuhuda. Yatafanya wokovu wako uwe mzuri. Ukikumbuka kwamba Yesu ni kielelezo chako, ukikumbuka kwamba siku zote unatakiwa kuyatii mapenzi ya Mungu, ukikumbuka kwamba hutakiwi kufuatisha namna ya dunia hii, unatakiwa kuyaishi mapenzi ya Mungu ambayo ni mambo ya utakatifu na mwenendo mzuri, kuenenda kama Yesu mwenyewe alivyoenenda. Wokovu wako utakuwa na ushuhuda, na wokovu utakuwa na nguvu, na utaweza kubadilisha wengine kwa sababu ya ushuhuda. Leo kuna shida sana unapomwambia mtu aokoke, waliookoka hawana ushuhuda, hawana maisha yenye ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuelewa msingi, kile kiini tunachozungumza kilicholeta uokovu ni kiini cha unyenyekevu na utii wa Yesu Kristo ambacho tunatakiwa kuwa nacho. Bwana alibariki neno lake.